Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumeweza kufika salama. Safari yetu ambayo tulianza juzi jioni, tumefika jana jioni, tumefika salama. Na leo tumeamkia kwenye usajili. Usajili umefanyika vizuri, umeisha. Hapa kichobaki tunasubiri ratiba ipangwe, tujue tunaanza na nani na tunaanza na mchezo gani. Timu imejipanga vizuri kama ulivyoona awali kule katika mechi zetu za maandalizi tulifanya vizuri michezo karibia 7. Tumedraw michezo miwili, michezo mitano yote tumeshinda. Na imani timu iko vizuri kwa pande zote mbili, maana kwa wanawake na wanaume.
Tumefika jijini Tanga tukiwa salama kabisa, na kesho nadhani tutaanza mapambano kama ambavyo tulivyosema hapo awali. Tumekuja kupambana, tumekuja kushindana. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza na hatua ya makundi baada ya leo kukamilisha usajili wa wachezaji wetu wote, na kesho tutaanza hatua ya makundi. Tutaingia handball wanawake, tutaingia handball wanaume, kadhalika futiboli pamoja na netball. Kwa hiyo jioni ya leo tutaona namna ambavyo tumepangwa katika makundi gani. Kwa hiyo wenzetu bado wanaendelea na vikao kwa ajili ya kuendelea kupanga makundi kutokana na namna tunavyoingia. Kwa hiyo sisi siku ya leo tumemaliza usajili, kwa hiyo jioni tutakuwa tumeshajua kwamba tunaenda kuwa katika kundi gani. Kwa hiyo kadri muda utakavyoendelea tutazidi kutoa taarifa kwamba tuko kwenye makundi gani na tutacheza mechi gani, saa ngapi na namna ambavyo matokeo yatakayotokea katika mchezo huo. Lakini tunaamini katika makundi hayo hayo tutapambana na tutaweza kuwa washindi.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambania mashindano yote ambayo tumesajili kwa ajili ya kushindana. Kikubwa tumefanya usajili tayari, lakini kwa sasa tunaenda viwanjani tena kwa ajili ya kujiandaa, kujiweka mili sawa kwa ajili ya mashindano kulingana na ratiba itakayo imetoka siku ya kesho. Ni kweli watu wamekuja wamejiandaa, lakini sisi pia tumejiandaa na ndio maana tumekuja kwenye mashindano. Tunamwahidi mkurugenzi kwa sababu yeye ametuamini sisi, ametuleta kwenye mashindano na sisi tunamwahidi kumpelekea chochote kile ambacho kitakuwa kimepatikana katika mashindano haya.
Sisi tumejipanga, na nikisema niseme mbinu yetu tutakayoitumia wakati huu, mwaka huu, kwa sababu sisi ndio tulikuwa mabingwa miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja na mbinu mpya, lakini mbinu hiyo tumeiweka chini ya carpet.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.